Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts. Hivi ili ndani kwako papendeze, huwa unazingatia nini sana? Ni rangi nzuri ya ndani au vitu vilivyoko ndani? Bila shaka unahitaji vitu vyote hivyo, ikiwemo mapazia mazuri, TV nzuri, kabati, sofa na vitu vingine vingi. Lakini kwenye sofa hapo, hivi huwa unachagua sofa nzuri kweli? Au huwa unaangalia muonekano wa nje tu? Wewe sikia, utafeli. Siku hizi wanaotengeneza sofa wengi wengi ni wauni tu na wala hawakupi kitu bora. Sasa sikiliza, kuna kampuni inaitwa Mashaka Furniture. Hawa ni watengenezaji wazuri wa furniture za aina zote, kuanzia sofa, makabati, vitanda, meza na kila kitu. Hapa hakuna janja janja, vitu vyote vya uhakika. Pia wanafanya delivery popote ulipo ndani ya Dar es Salaam. Popote ulipo watakuletea furniture. Mtafute meneja mwenyewe Mashaka kwa namba hizi 0712 56 93 32 au 06 24 06 54 10. Omari al-Mukhtari, Simba wa Jangwani, anayetazamwa kama baba wa taifa na mwasisi wa taifa la Libya, ni kiongozi anayeheshimika sana kuona ulimwengu wa Kiarabu. Hatutojisalimisha, tutashinda vita au tutakufa. Hayo ni maneno kutoka kwa Omari al-Mukhtari, kiongozi wa vuguvugu la ukombozi nchini Libya na Chadi, ambaye hutazamwa kama baba wa mataifa hayo, huku akipewa heshima kama babu na mwasisi wa ukombozi ukanda mzima wa mataifa ya Kiarabu. Omari al-Mukhtari ndiye mwasisi wa vuguvugu la kuzuia uvamizi wa wakoloni katika ardhi ya Afrika, ambaye aliendesha vita ya kupinga ukoloni kwa muda mrefu kuliko kiongozi yoyote yule. Omari al-Mukhtari alizaliwa Agasti 20 mwaka 1858 na kufariki dunia mwezi Septemba tarehe 16 mwaka 1931. Alifariki kwa kunyongwa baada ya kuhukumiwa hukumu hiyo kwa kosa la kuendesha uasi dhidi ya utawala wa Itali ambayo ilikuwa ni koloni la Libya. Omari al-Mukhtari alijulikana sana kama moja ya viongozi maarufu katika eneo la iliyokuwa koloni la Italia na alifahamika kama Matari wa Mnifa, yaani kiongozi aliyejitoa kwa ukombozi. Huyu Omar al-Mukhtari alikuwa kiongozi aliyeongoza upinzani dhidi ya uvamizi Libya, hasa eneo la mashariki mwa Libya, eneo ambalo lilikuwa chini ya koo za Senussids, ambako Omar al-Mukhtari alisimama kupinga uvamizi wa Itali ndani ya Libya. Omar al-Mukhtari alikuwa mmoja wa viongozi muhimu na maarufu katika vuguvugu la Senussi ambalo ndilo lililoongoza harakati zote za kupinga uvamizi wa Italia ndani ya ardhi ya Libya. Al-Mukhtari anaonekana kuwa shujaa wa taifa la Libya na ishara ya ukombozi wa taifa hilo, huku akitazamwa kama mwasisi na baba wa taifa hilo, akiwa ndiyo nembo ya ukombozi na upinzani dhidi ya dhuluma za kiutu na kibinadamu katika ulimwengu wa Kiarabu na Kiislamu. Kuanzia mwaka 1911, Al-Mukhtari alipambana kwa karibu miaka 20 yote aliratibu na kuongoza harakati za upinzani dhidi ya Wataliano ambao walikuwa ni wakoloni waliokuwa wameivamia Libya na kutaka kuitawala. Baada ya majaribio mengi ya kutaka kumtia nguvuni Al-Mukhtari, kiongozi wa vuguvugu la ukombozi, kushindwa, hatimaye majeshi ya Italia yaliweza kumkamata Al-Mukhtari katika viwanja vya mapambano karibu na mji wa Slota siku ya Jumatano saa 3 asubuhi, na kisha baadaye kumhukumu adhabu ya kunyongwa, na hatimaye alinyongwa mwaka 1931. Omari al-Mukhtari, kiongozi anayekumbukwa mno huko Libya na eneo zima la Afrika ya Kiarabu, ambaye ndiye aliongoza mapambano ya ukoloni wa Kifaransa huko Chadi na ule wa Uingereza kutaka kusalia kuikalia Misri, pamoja na juhudi zake kubwa katika vita ya jangwani huko Senusidi mashariki mwa Libya, na kuongeza hali ya ukombozi na mapambano dhidi ya ukoloni huko Afrika ya Kaskazini, anabaki kama baba wa ukombozi mioyoni mwa Waarabu. Huyu Omar al-Mukhtari katika eneo zima la kaskazini mwa Afrika hutazamwa na kufananishwa kama Simon Bolivar, Kiongozi wa ukombozi wa bara la Amerika ya Kusini ambaye aliongoza ukombozi wa nchi za Venezuela, Colombia, Panama, Ecuador, visiwa vya Costa Rica, au Jose Martin Francisca aliongoza ukombozi wa Argentina, Chile, Paraguay na Uruguay. Haiba ya Omar al-Mukhtari katika ukombozi wa Libya inabaki kuwa nembo ya taifa hilo, huku kumbukumbu zake zilizotukuka zikifutika katika historia ya Afrika kwa kasi, jambo linaloondoa uhalisia wa historia ya Afrika na damu za mamia zilizopoteza maisha katika ukombozi wa Libya wakiongozwa na Omar al-Mukhtari. Daima juhudi za Omar al-Mukhtari ndani ya Afrika ya Kiarabu ni daina yenye thamani isiyofutika daima. Kufuatia hilo, sasa tunarudi mpaka kwenye jangwa la Libya, kwenye visiwa vya Oasisi vya Kufra, katika mji wa Kufra, kumtazama simba wa jangwani na baba wa taifa la Libya, Omar al-Mukhtari. Je, huyu ni mtu wa aina gani? Omar al-Mukhtari alizaliwa mwaka 1862, japo vyanzo vingine hudai alizaliwa mwaka 1858 kutoka familia ya kimasikini katika mji wa Zanzuli karibu na jiji la Tobruku mashariki mwa Libya. Omar al-Mukhtari alizaliwa mwaka 1862, japo vyanzo vingine hudai alizaliwa mwaka 1858 kutoka familia masikini katika mji wa Zanzul karibu na jiji la Tobruk mashariki mwa Libya. Omari alizaliwa katika ukoo wa Mnifa katika kanda ya Sirenaika, eneo ambalo lilikuwa chini ya udhibiti wa Ottoman, yani himaya ya Ottoman kwa wakati huo. Wakati Omari alipokuwa kijana mdogo, alimpoteza baba yake mzazi, hivyo alibaki na mama yake tu, jambo lililomfanya kutumia ujana wake kutafuta unafuu wa maisha, kwani alikuwa katika umaskini mkubwa sana. Lakini baadaye msamaria mwema aliyeitwa Sharif El Gariani, mpwa wa Hussein Gariani, ambaye alikuwa ni mmoja ya familia maarufu nchini Libya, aliamua kumchukua na kumsomesha na kumpatia huduma zote, na baadaye Omari alikuja kuwa kiongozi wa kisiasa na kidini huko Sirenaika. Omari al-Mukhtari alipata elimu yake ya awali katika msikiti wa eneo hilo alilozaliwa ndani ya mji wa Zanzul, kabla ya kuendelea kujifunza kwa miaka 8 mingine katika chuo kikuu cha Senusi huko Jaghubi, mji mtakatifu wa Senusi Tarika, eneo ambalo lina waumini wengi wa Kiislamu ambao asili yao ni Uturuki. Al-Mukhtari alikuwa mtaalamu wa ujuzi katika elimu ya dini ya Kiislamu na maarufu mno juu ya Quran, na pia aliteuliwa kuwa imamu na kiongozi wa Waislamu katika eneo zima la Jaghabi. Aliteuliwa kuongoza waumini wa Kiislamu katika dhehebu la Suni. Alikuwa mstari wa mbele na alijenga mshikamano na ustawi wa vuguvugu la Senusi katika kuimarisha Uislamu eneo hilo. Kufuatia hali hiyo, Al-Mukhtari alikuja kufanywa kiongozi kwenye baraza la maamuzi ya mji. Kupitia ushirikiano wake na uaminifu wake na kuishi vizuri na watu katika jamii yake, hatimaye watu wake walimchagua katika kamati ya haki ya mji wa Jaghabi katika kutatua migogoro ya kikabila. Mukhtari alijenga uhusiano mzuri wa vuguvugu la Senusi wakati wote wa miaka yake huko Jaghabi. Mwaka 1895 Al-Mahidi Senusi, kiongozi wa vuguvugu la Senusi, alisafiri pamoja naye kusini hadi eneo la Kufra, na wakati mwingine walikuwa naye katika safari nyingi zaidi za kusini na pia Karo huko Chadi, ambako huku Al-Mukhtari alichaguliwa kuwa shehe wa Zawiyati Ayakaliki, na hiki ni cheo cha kidini katika eneo maalum. Wakati Ufaransa ikijiimarisha zaidi huko Chadi mwaka 1899, Al-Mukhtari alipelekwa vikosi na watu wengine wa kutoka kwenye vuguvugu la Senusi ili kusaidia kulinda eneo la Chadi kutovamiwa na wavamizi wa Kifaransa, kwa kuwa Senusi aliona kuwa upanuzi wa mataifa ya Ulaya ni hatari kwa shughuli zao za misionari katika eneo zima la Afrika ya Kati na Magharibi. Hivyo walitoa juhudi kuhakikisha uvamizi wa Ufaransa haushiki hatamu eneo la Chadi. Mwaka 1902 Omari aliamua kurudi Libya baada ya kifo cha Al-Mahdi ambaye ndiye alikuwa kiongozi wa vuguvugu la Senusi, na hapo kiongozi mpya wa Senusi aliyeitwa Ahmed Sharifu aliteuliwa kama kiongozi mpya wa Senusi, na yeye akamteua Al-Mukhtari kuwa shehe wa Zawayati Laksi, na hiki ni cheo cha kidini katika eneo maalum katika ukanda wa Sineraika ambako ni eneo la Libya ya kaskazini. Mwezi Oktoba mwaka 1911, wakati wa vita ya Italia na Uturuki, meli ya Italia Regia Marina ambayo ilikuwa ni meli ya Kitaliano ya Royal Navy chini ya amri ya Luigi Faravelli ilifika pwani ya Libya na kutia nanga katika eneo ambalo kwa kipindi hiko lilikuwa chini ya utawala wa Kituruki wa Ottoman. Msimamizi huyo alipofikia hapo akamtahadharisha mtawala wa Kituruki kuwa wanatakiwa kuimarisha ardhi ya Libya kwa Waitalia, la sivyo wao watavamia na kuharibu haraka mji wa Tripoli na Benghazi. Waturuki na washirika wao wa Libya wakapata hofu na kuogopa, kisha wakaamua waondoke kwenye nchi na kujisalimisha mbele ya Italia. Maana Wataliano walitishia kuwa wangeipiga miji ya Tripoli na Benghazi kwa siku tatu tu. Hata hivyo, eneo la mashariki mwa Libya waligoma kujisalimisha mbele ya Italia, na hii ndiyo ilikuwa mwanzo wa vita kati ya majeshi ya kikoloni ya Italia na upinzani wa mashariki ya Libya, Sineraika, chini ya kiongozi wao Al-Mukhtari, vita ambayo ilidumu kwa miaka 22. Huyu Mukhtar ambaye alikuwa mwalimu wa Quran kwa taaluma, Mukhtar pia alikuwa na ujuzi katika masuala ya mapambano ya silaha na hasa mikakati na mbinu za mapigano ya jangwani. Alijua jiografia vizuri ya jangwa la Libya na alitumia ujuzi huo kwa faida katika vita ya Italia. Maana maadui zake ambao walikuwa hawajui vita ya jangwani, hivyo ilimfanya kuwa vizuri zaidi kwenye mapambano wakati wote. Mukhtari mara kwa mara aliongoza vikundi vyake vidogo vilivyo makini katika mashambulizi na kumfanya apate mafanikio dhidi ya Italia. Baada ya mapambano ya usiku na mchana, yeye na vikosi vyake walikuwa wanaweza kuhimili mapambano katika eneo la jangwa. Wanaume wa Mukhtar walishambulia kwa umakini mashua, vikosi vya Italia na kuharibu miundombinu ya usambazaji na mawasiliano katika maeneo yote ya mapambano. Regio Esposito, mkuu wa jeshi la Kitaliano katika vita hiyo, alistaajabishwa sana na uwezo wa vikosi hivyo vya Mukhtar, huku akishikwa na aibu na mbinu zake za mapambano zilishindwa kufanikiwa. Makala hii itaendelea.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza nakushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.